Kampuni ya utengenezaji pombe Keroche na nyingine 24 vitaendelea kufungwa kufuatia msako wa serikali wa vita dhidi ya pombe ghushi. Kufuatia uchunguzi wa kampuni 29 za kutengeneza mvinyo, kampuni za Kenya Nut Company Limited na UDV zimepatikana kufuata maagizo yote na kuruhusiwa kurejelea shughuli zake, huku kampuni tatu ambazo ni pamoja na Kenya Wine Agencies, Savannah Brands Company Limited na Patiala Distillers Kenya Limited zilipewa masharti ya kutimiza kabla ya kuruhusiwa kurejelea shughuli zake. Leseni za kampuni zingine 24 ambazo ni pamoja na Keroche Breweries Limited, London Distillers Kenya na Africa Spirits bado zimebatilishwa hadi pale kampuni hizo zitakapotimiza masharti yaliyowekwa. Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki alifanya mkutano na watengenezaji wa kiwango cha pili cha mvinyo hapa jijini Nairobi na kusisitiza kuwa wale ambao bado hawajaruhusiwa kuendeleza biashara ya pombe wana siku 21 kutimiza masharti.
Madam Wanjiku Wakogi.
Anybody participating in the entire supply chain of narcotics has a date with us.